Mima, karibu karibu sana.
Right.
Wanakuita nani bana na umetokea mtaa gani?
Mhm.
Mimi najulikana kama TikTok, najulikana kama Mima Poet.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Alafu jina langu wenye wananifahamu kama Mima. Yeah.
Mm.
Unafanya ushairi ama una rap? Unajua siku hizi pia kuna watu wanachana mbaya sana.
Right. Wasema utakuta kuna tope lakini wewe wanateleza.
Ah, vile inafaa.
Naam. Mhm. So unaghani, unaandika ama shughuli zako zinafungamana na nini tunapoanguka katika ushairi, sio?
Yeah.
Naam.
Naghani.
Waghani peke yake
Na kutunga lakini si sana.
na kutunga, lakini si sana. Alright. Kwa hivyo umetuambia, ilikuwa kumetuanzia TikTok wanakuita vipi, sio?
Yeah.
Alafu nawe mwenye majina yako binafsi aliambia kwamba ulizaliwa ukapewa
Halima Ramagwaya.
Halima Ramagwaya.
Ramagwaya. Yeah.
Alright. Naam.
Labda safari ya ushairi ilianza lini?
Mm.
Safari yangu ya ushairi nilianza primary, nilikuwa standard 4.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Yeah.
Ni mwalimu alikuambia by the way unaweza ama ni wewe mwenyewe?
Mm.
Mimi mwenyewe juu babangu pia ana kipaji. Yeah.
Kwa hivyo it runs in the family.
Yeah.
It runs the family. Naam, Mima. Na labda unatokea mitaa gani na labda ni kaunti gani?
Yeah.
Mm.
Natokea Kombani, Club Swiss pale.
Mhm. Club Swiss Kombani.
Yeah. Yeah.
Tuteremke darasa la 4. Nafikiri hapo ndo umesema kwamba safari ilianzia hapo ya
Safari ilianzia ushairi.
Yeah.
ushairi. Naam, labda safari yako ilianza kwa kughani ama kwa kuandika?
Kwa kughani.
Kwa kughani.
Yeah.
Alright. Na labda ni kipi ambacho kwamba kilikutia motisha mpaka ukaona kwamba hapa mimi nafaa?
Mimi nilikuwa nikiona kupitia wenzangu.
Mm. Mm.
Ndio.
Ndo nikapenda.
Okay.
Nikatamani kuwa kama wao.
Okay.
Yeah.
Naam.
Na mara ya kwanza mbele ya jukwaa ilikuwa lini? Yaani vile umemaka ina maana kuwa kuna jambo lilitokea. What happened first time uliperform yani?
Aha.
Experience ilikuwaje ama ilikuwa vipi vipi? Ilikuwa labda ni wageni wamekuja shule, ilikuwa labda mmeenda drama, ilikuwa ni mazingira gani?
Mm. Mm. Mm.
Kama yani ni kama mashindano.
Aha.
Mhm.
Tulikuwa tukienda kama mashindano hivi na walimu wetu.
Naam.
Lakini kwa si ghani peke yangu, tulikuwa tu kama group.
Mm.
Yeah. Shairi la
Machoral verses.
Mm.
Chini ya daraja
nilivyo
Daraja 7, ombwa gonga kina wewe.
saba saba ja nalimaliza kukoga mekoga bado kung'ara gando bora tanoga ganda likawa imara.
Ja. Mbeliki. Ah!
Oh!
Safi. Oi. Naam. Kwa hivyo ni mashindano yale ya nini mashairi, nafikiri ndio wasema ndo kaanza kupanda jukwaa. Sio? Labda ni changamoto gani ambayo kwamba ulipata mara ya kwanza tu, japokuwa changamoto ni nyingi na mpaka sasa hivi bila shaka labda kuna changamoto moja ama nyingine, lakini ile mara ya kwanza kwa wewe kupanda jukwani, labda changamoto ilikuwa kwa gani?
Sikuogopa, tulikuwa wengi.
Mm.
Sasa mimi nataka lini ulipanda peke yako?
Nilikuwa na wenzangu
Oe.
Nilikuwa nishakuwa hapo, nilikuwa nishakuwa mkubwa. Hoja mimi nilivyokuwa standard 4, nilivyofika class 8 nikaacha ushairi.
Okay.
Nikaacha ushairi, nilivyoingia form 1 ndo nikaanza.
Mm.
Ndo nikaanza kama naimba assembly, tuenda zetu kama mashindano, ndo nikaanza
Mm. Mhm.
Ndio.
kupanda majukwaani.
Mm.
Moyo ulinidunda.
Ehe.
Mhm. Sema mapigo.
Si rahisi.
Mm?
Si rahisi.
Si rahisi. Na je, labda wakati huo wasema kwamba ulipanda jukwani ulikuwa uko peke yako. Lakini sasa hivi bila shaka kuna uzoefu fulani ambaye kwamba umeanza kuwa mzoefu. Lakini unapopanda jukwani mpaka hivi sasa hivi, je, zipo pia changamoto ambazo kwamba bado wapitia unapokuwa jukwani?
Yeah. Ziko.
Hivi sasa hivi tu mpaka sasa unapopanda kwenye jukwaa peke yako kwenda kughani mashairi, je, labda ni changamoto gani ambayo kwamba unakuwa ukipitia mpaka sasa hivi? Na je, labda ni njia gani ambayo kwamba umekuwako ukichukua ya kuovercome ama ya kuondokea zile changamoto?
Mimi siishiwi kutetemeka.
Ukutetemeka.
Wanatetemeka mpaka mikono.
Okay.
Yeah.
Na je, labda ukishatetemeka
Moyo pia wadunda.
moyo dunda sana, alafu inakuwaje?
Yeah. Alafu yaacha.
Iacha yenyewe automatic.
Yeah.
Ukishaendelea ku
Nikianza kama vile kama napanda pale jukwaani, nikianza kama beti ya kwanza, nikishafika kama ya tatu hivi tu, yeah, ishakuwa sawa.
mm. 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 Oh, unakuwa sawa, yani automatic.
Yeah.
Sawa.
Sijui umetuandalia chakula gani leo uweze kutupakulia mashikio yaweze kushiba.
Katika hiyo hali ya upishi. Labda kumwambia tu yani dadangu, unaona hiyo feeling hiyo ya kutetemeka, huwa unaambiwa inamaanisha kuwa unajali kile ambacho unafanya. Like utaishi kuwa na hizo butterflies maana unajali kitu unafanya.
All right.
Ushaona? Kwa hivyo hata uzoe vipi mwenyewe bro. Oe.
Okay.
Nikipiga hizo oe nyingi, nile najaribu kujituliza.
Yaani unaingia kwenye game pole pole.
Najituliza mwenyewe.
Na by the way mimi nafikiri hiyo ndio kitu ambaye kwamba iko. Hata ukiuliza sijui ni nani ambaye kwamba hana, lakini mimi mwenyewe binafsi napokuwa MC naposhika mic pale kwamba show ndo inataka kuanza,
Lazima kidogo usikie.
lazima kidogo kuna ile bububu ile ambayo kwamba huwa inakuja, lakini katikati
Kidogo unatulia. Inamaanisha kuwa unajali kile ambacho unafanya.
unajali.
Mima, karibu.
Karibu.
Asante. Nimetunga shairi la kuisifia redio yenu.
Right.
Asante.
Safi kabisa. Nafikiri tutaweza kuipata hiyo.
Stesheni SwahiliPot yapokeni maua. Mulipoanza juhudi kituo kukianzisha, ya mashabiki idadi haikuwa furahisha. Leo kumetaradadi, mwaka mumeufikisha. Stesheni SwahiliPot yapokeni maua. SwahiliPot stesheni imeshatimiza mwaka. Leo yatamba mjini, vijijini kadhalika. Hongera kwa mdhamini, vyema amewajibika. Stesheni SwahiliPot yapokeni maua. Furaha niliyonayo mima haina mfano. Unafarijika moyo kwa mikuki ya maneno. Huwa sina kimbilio 2 hadi saa 5. Stesheni SwahiliPot yapokeni maua. Ifikapo Jumamosi, wapenzi wa ushairi, tutimieni nafasi jahazi kuliabiri. Wa ukienzi ni sisi, lugha yetu inawiri. Stesheni SwahiliPot imekosa mpinzani. Dua ninaiombea SwahiliPotFM izidi kutuletea mengi tusoyafahamu. Stesheni twaitegea huku tukitabasamu. Stesheni SwahiliPot yapokeni maua.
Shabash.
Shabash mwanangu yani. Asante sana.
Kitu safi bila shaka.
Maua tumeyapokea.
Maua tumepokea na tabasamu tunaendelea kutabasamu kweli kweli. Kitu cha uzito, ndio maana nikasema tunakinakili kitu hichi, manake kwa kweli mwaka tumeutimiza, mtoto anatembea. Na ni shairi ambalo kwamba mimi mwenyewe binafsi nimelifurahia, manake kila siku ya Jumamosi ni mikuki ya maneno.
Ndio. Saa 2 mpaka saa 5.
Saa 2 mpaka saa 5 kila pembe ameweza kugusa.
Vile inafaa. Sasa sijui ilikuchukua muda gani yani kutunga shairi hili?
Kama siku tatu.
Noma sana.
Noma sana. Noma sana. Alafu wajua Cardiac, mimi kitambo ilikuwa kwa nikichora like visual portrait, kwako nikitumia pencil nikichora watu nini picha na kuchora fresh.
Ndio. Ndio.
Lakini katika ule usanii wangu wa kuchora, na pia si kuchora peke yake, maana pia nilikuwa natengeza paka sasa hivi natengeza hizi beads nini za Kenya, mambo na beadwork na nini.
Beadwork.
Lakini katika swala hili ni swala ambalo kwamba mi huwa mara nyingine nafanya na moods.
Nafanya na moods, yani paka niwe na mood ya kitu fulani.
Mshinikizo.
Mshinikizo fulani hivi ndio niweze kukaa chini, kama ni kushika kalamu, kama ni kushika shanga, ni nani. Yani nikaanza shanga kutengeza, alafu nikaja nikaachia katikati.
Ndio.
Kama season ikianza, last season ya Kenya Premier League, nilikuwa natengeza kidole cha mkono cha Bandari.
Ndio.
Nilianza B peke yake. Nilivyoanza A nikasema mshinikizo kidogo ukapungua. Nikasema acha nitaendelea. So kuendelea paka leo sijakimaliza, kipo nyumbani tu pembeni. So najaribu kuleta nini gani? Najaribu kujenga hoja kwa Mima. Je, labda we pia kuna mshinikizo fulani, it's all about moods, ama we hata usipokuwa kuna moods unaweza kuandika tu na kuendelea na kugani?
Mpaka niwe na moods.
Mpaka uwe na moods, sio?
Yeah.
Ndio maana wasema mara nyingine kitu chaweza kukuchukua hata kama siku tatu hivi, hata wiki, kuandika shairi moja.
Hata wiki.
Noma sana.
Noma usanii huo bro, na sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini.
Huwezi lazimisha inspiration. Waandishi wengi tunaambiwaga tunakuwaga wepesi wa kusoma, ama labda like wewe binafsi, Mima, inspiration yako inatoka wapi?
Naam.
Ni matukio ya kila siku, kuna vitabu unasoma, ama labda kuna malenga pia unafuatilizia?
Ali Mwakaga, mja Ali Mwakaga?
Ali Mwakaga, ndio.
Ali Mwakaga ni kaka yangu.
Alright.
Na yuanisaidia vitu vingi sana. Yeye ndo alinifundisha kutunga. Mimi nilikuwa na gani lakini kutunga alikuwa sijui vile. Yeye ndo alinifunza kutunga.
Okay.
Yeah.
Ali Mwakaga ambaye kwamba ni kakake.
Bwana.
Sawa.
Karibu bana, tukaribishe na shairi lako la pili.
Alright. Shairi la pili kama utaweza kughani tuweze kusikia kazi.
Naam, shairi lenyewe nieleze kosa langu nini?
Naam.
Najua wajiuliza huyu anitafutani, kuhimili sijaweza, ya ninyi mayo amani. Leo nimejitokeza sababu kuibaini, nieleze kosa langu wapi nilipokosea. Umekamilika mwezi hatujawasiliana, kupi kupia huwezi, ujumbe nikauona. Unayepi maamuzi leo nieke bayana, nieleze kosa langu wapi nilipokosea. Bora nilijue kosa kwa nilichokutendea, ndipo nipate fursa magoti kukupigia. Ila ufanyavyo sasa wasiwasi wanitia, nieleze kosa langu wapi nilipokosea. Huenda vyangu vitendo fulani hukuvipenda, sema nivieke kando letu huba kulilinda. Ukima una mshindo na ndo chanzo cha kukonda, nieleze kosa langu wapi nilipokosea. Ama uliamini ya kuambiwa maneno, ukayaeka rohoni bila hata magano. Maana wapo majirani wenye mirefu mikono, nieleze kosa langu wapi nilipokosea. Kinizidisha chodhiki ni pindi nilipokuona njiani na marafiki mukawa mwataniana. Kuwa kimya ulibaki salamu ulipopeana, nieleze kosa langu wapi nilipokosea.
Hakuna aliye sawa na kuomba ufahamu, makosa tuliumbiwa sisi sote binadamu. Radhi na mimi ukiwa moyo sitohukumu, nieleze kosa langu wapi nilipokosea.
Nieleze kosa langu wapi nilipokosea.
Wapi mimi nilikosea bwana?
Jamani.
Tell me,
Yani KPLC inatangaza blackout lakini unaniacha mataani. Nieleze kosa langu.
Bana.
Ni shairi ambalo kwamba limegusa wingi na ni shairi ambalo kwamba linajieleza upande wa hisia na haya mawimbi, manake bila shaka nimeona mawimbi yameanza kubadilika Vile inafaa.
Kweli. Na vile inafaa yani.
Mawimbi Mima, kila shairi linakuwaga na mawimbi yake, ama shairi kama ila sasa hivi unaweza kukalipa mawimbi tofauti?
Kila shairi lina mawimbi yake, lakini yategemea.
Inategemea na labda inategemea na nini haswa?
Yaani azinasema kama ile la kwanza na ile la pili.
Yani katika hali ya kuona kwa naam.
Ya kughani. Ili shairi hili pia naweza imba na sauti kama ile ya kwanza. Yaani niko na sauti mingi, sio moja peke yake.
All right.
Mashallah bana. Labda Mima, ongea na Mima wajuzi ama yule Mima ambaye alikuwa yoanza. Ni lipi labda umejifundisha kufikia hivi sasa ambaye ungetamani kulijua pale mwanzoni?
Mwanzoni nilikuwa sijulikani.
Ndio.
Na pia nilikuwa sijaifungua TikTok. Sijakuwa na simu. Unajua mimi simu nilikuwa na simu nilivyokuwa kidato cha 3.
Ndio.
Baba alikuwa hataki tuwe na simu. Nili drop form 3. Yeah, ndo nikanunuliwa simu na babangu.
Okay.
Kwa hivyo ni ile aeke kazi yake nje, asiogope kujitoa.
Asiogope kujitoa.
Yeah.
Ndio message.
Ndio message. Na sasa hivi uko na TikTok?
Yeah.
Uko na TikTok sio? So katika TikTok yako kazi zako nyingine ziko hapo.
Yeah.
Oh, kwa hivyo kazi zako umekuwa ukiziweka. Na je Facebook?
Facebook niko lakini sio siposti sana.
Huwa haupost sana.
Unaambiwa Facebook ni ya wazee kama nyinyi.
Kama sisi. Asante sana mzee mwenzangu. Naam.
Yo. Ngoma draw. Hapo hapo kwa kazi bana Mima.
Cardiac, labda tuelekeze tu, sijui amalizie ama tumalize.
Acha tupeleke la mwisho. Unajua kama alikuwa amejipanga na hizo tatu, ni vizuri yani tufike hatma.
Na
Kwa hivyo tupe leo la kwaheri.
kabisa.
La kwaheri na mghania mamangu, mama nikulipe nini?
Shairi zito hili jamani.
Dondoka.
Kwanza nazitanguliza shukurani kwa Manani, alokupa mwangaza kwenye yako mitihani, mpaka ulipoweza kunileta duniani. Mama nikulipe nini kwa wema ulonitendea? Ulionayo thamani ni kubwa ulimwenguni. Ulipokuwa jikoni linibeba mgongoni, chakula hukutamani kama vile biriani. Mama nikulipe nini kwa wema ulonitendea? Hata uvae tambara mama linalochukiza, hilo halitonikera wangu mama na kujuza. Linipa malezi bora maovu kunikataza. Mama nikulipe nini kwa wema ulonitendea? Wakati wa kunizaa dhiki zilikuzidia, Chungu kuvumilia. Popote ninapokaa na kuombea kwa jalia. Mama nikulipe nini kwa wema ulonitendea. Hata ninunue gari nyumba kukujengea, sitozifikia kheri zote ulonitendea. Kwangu mtu jasiri unayejua kulea. Mama nikulipe nini kwa wema ulonitendea. Chini kwenye nyayo zako pepo inapatikana, sitokuonesha vituko mtundu ukaniona. Ridhaa kutoka kwako naiomba kwa Rabana. Mama nikulipe nini kwa wema ulonitendea. Nimefika ukingoni bila jibu wangu mama, nifikapo ibadani kumuombea lazima. Kauli za wafitini akuepushie karima. Mama nikulipe nini kwa wema ulonitendea.
Mama.
Mashallah.
Mama nikulipe nini?
Sisi hatusemi kitu bana, hatusemi kitu.